Raila Amolo Odinga amepigania nchi yetu ya Kenya, na imefika wakati sisi kama vijana, wakina mama, wafanyabiashara.
Huku mrengo wa serikali pinzani ukiongozwa na Raila Odinga wanapoendelea kuzunguka baadhi ya maeneo ya kaunti za hapa nchini ili kupata wafuasi watakaoshiriki katika maandamano ya hapo tarehe 20 kuelekea Ikulu kwa lengo la kudai kupanda kwa gharama za maisha. Baadhi ya Wakenya wameonekana kupinga maandamano hayo huku wakionekana kuunga mkono serikali ya Ruto. Wakizungumza na wanahabari, viongozi wa kanisa la dhehebu la Wakorino hapa Likoni kaunti ya Mombasa wamekashifu maandamano hayo.
Na sisi tunaunga serikali yetu mkono ya Mheshimiwa Rais wetu William Ruto, na sisi hatutaki maandamano kwa sababu Biblia inatuambia watu wa Mungu ni watu ya amani. Watu wa Mungu ni watu ya kupenda wenzao. Watu wa Mungu ni watu ya kusanya ama kurudisha watu pamoja hata wale wamepotea. Kwa hivyo tunajua kwamba hii serikali ya William Ruto ambaye ni president wetu ambaye ako kwa hii kiti siku ya leo ni mtu ya kutenda na kusema na kutenda.
Mambo ya maandamano hayo hatuyataki sisi.
Mambo ya maandamano, sisi hatuna haja na maandamano, tuna haja nchi yetu ikuwe na amani na kiongozi wetu, kiongozi mzuri Mungu alitupatia, tuko nyuma yake na tumemuunga mkono. Kwa hivyo wenye wanasema maandamano, sisi hatuna pamoja nao, sababu tunaona hii serikali ya William Samoei Ruto itatuendelesha mbele.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu
Ona kanisa imepata kama title deed ya hapa, najua kwamba haiko.
katika maandamano hayo wanayodai huenda yakadororesha uchumi. Tumaini Mwachaunga ni mwakilishi wa wadi ya Gombato Bongwe na pia kiongozi wa bunge la wachache katika mrengo wa Kenya Kwanza.
Kulingana na maoni yangu kuhusu maandamano hao, sisi hatuwezi kuyapinga kwa sababu ni mrengo mwingine na mimi ni mrengo mwingine, lakini mimi kunataka kuwasihi wakazi wa Kwale. Sisi kama wakazi wa Kwale tunategemea utalii, hapo ndio uchumi wetu ambapo huko, na sisi kama tunaweza kufanya maandamano dunia nzima itaonyesha kwamba sisi hatuna amani, na hivi tutakuwa tunaharibu kazi zetu, na pia hiyo ndio njia ambayo sisi watu wetu wanaweza pata mapato. Kwa hivyo nataka kuwasihi wakazi wa Kwale tusijitie katika maandamano ambao hayatatusaidia.
Likoni oye! Kisauni oye! Vita oye!
Nikiripotia kutoka Likoni kaunti ya Mombasa, jina langu litasalia kwa Abdul Hakim Sheli wa Pwani TV.